Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Jemedari Saidi amemjibu Haji Manara kuhusu andiko ambalo aliandika kwamba hafahamu Ahmed Ally anatafuta nini baada ya ile clip yake iliyotembea kwenye mitandao ya kijamii akifurahia Young Africans kufungwa na Mamelodi Sundowns na baadaye Simba Sports Club wakaja wakafungwa pale Cairo International Stadium Misri. Jemedari anasema pale shetani mzee anapojifanya malaika, unapata wapi ujasiri huu Kalikonji wa kukemea haya mambo? Wewe ndiyo muasisi wa huu ujinga, na kila tulipokukanya wajuzi wa mambo haya ulisema unaonewa wivu, eti wewe maarufu, mara una followers wengi, eti una endorsement nyingi, ili mradi ujibu kijinga na kufedhuli kwenye mambo ya kimsingi. Ukatuona wenye umaarifa tuliokuwa tunakuonya kama watu wenye chuki, na ukajaribu kutugombanisha na taasisi ulizokuwa unafanyia kazi. Leo wewe unashangaa mbegu ulioipanda kukemea na kuichipua vyema. Acha kujitia akili Kalikonji. Wewe tangu lini ukawa na maarifa hayo? Wapo watu wanastahili kukemea hili. Ni hili. Mimi nikiwemo nilikukemea wewe pamoja na yote mpaka ukataka kuaminisha umma eti mimi nakuchukia wewe binafsi na taasisi ulizokuwa unatumikia. Lakini ukweli ni kwamba sikutaka tufike hapa ambapo wewe leo sindano imekuchoma. Sasa tuliza kipara, sindano ikatikie bure. Itakatikia bure. Juzi tu online TV yako imeandika habari kichochezi kama vile hakuna hata mtu mmoja mwenye taaluma ya uandishi wa habari kwenye hiyo TV, ikihusisha kuongeza mkataba kwa mchezaji wa Azam FC Pascal Msindo na kuumizwa kwa Pacome Zouzoua. Kama kweli wewe na wa maana, mbona hujakemea ujinga ule? Umefurahi kusikia aliyeumizwa Pacome Zouzoua ameongezewa mkataba na Azam FC? Huoni huo ni ujinga kuliko alichofanya Ahmed Ally, ambacho wewe ukiaksi ukawa unajifanya kama madaha na madoido? Sogeza sijui uone ulivyokuwa unanyamaza vibaya kwako, kama ndege ataruka kuruka, ukiombea Young Africans mabaya, tena unampangia na Mungu kazi zingine, lakini sio dua za Young Africans. Leo unapata wapi huu ujasiri Kalikonji? Umefanya mengi ya hovyo ambayo mashabiki walikuwa wanakupenda nayo, kwa kuwa jamii yetu inapenda vitu vya kijinga kutokana na stress za ugomvi wa maisha. Umeombea watu wafukuzwe kazi waziwazi, umetukana, umedhalilisha watu kama umbo yao. Kumbuka ulichosema kuhusu Mwakalebela, ukajihisi uko sawa na wewe ni mkubwa. Ulipoambiwa huu ni ujinga ukaona chuki. Leo unajiita malaika, unajitia malaika usionao, kisa tu mwingine anasema kama ulivyokuwa wewe unasema. Wakati ukuta wa Kalikonji unatumikia kifungo. Kaa eda, wewe huna haki ya kukemea hili, wacha waseme wengine. Kukuahidi wewe bin Kazumali Mtipa. Ni Jemedari Saidi akimchana Haji Manara ambaye alisema ya kwamba mimi simjui huyu vizuri, kiumbe ni mzima kwa kweli, mnaomjua hebu tuaminisheni. Imagine timu yako inacheza ugenini na inashambuliwa tayari nyumbani, na unahangaika na mechi ya wenzio waliodhulumiwa na ambao wamepiga kwa dakika 180 bila bila, kisha wewe msemaji wao unashangilia kabisa, kisha unatukana kabisa mbele ya mashabiki wenu, huku nataka unakata na viuno mbele yao, kisha unabana na sauti. Viongozi wa madunduka sijui wataonaje. Hii ni very shame. Nauliza tena, hadha lijalun, nguvu ya kushangilia unaitoa wapi? Umemegwa home and away, halafu ndio kalilia ndege ya bure huyo. Ngoja niishie hapo, lakini nahisi kitu. Ni andiko hilo ambalo limejibiwa na Jemedari Saidi kuhusu kile alichokisema Haji Sunday Manara kwenda kwa semaji la Simba Ahmed Ally. Je, naona unaungana na hiki ambacho amekisema Jemedari Saidi ya kwamba Haji Manara hapaswi kusema chochote kuhusu kile ambacho alikisema Ahmed Ally kwamba wakati akishangilia Young Africans kutolewa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na Mamelodi Sundowns, huko pia akiwa amenyimwa.